Zingatia kwamba mechi hizi huwa mara nyingi zinachezwa nyumbani.
Yeah, you are right. Kwa sababu Simba kwa mara ya kwanza kwenye mechi za kimashindano hasa kwenye group stage wamekuja wamefungwa na Raja Casablanca, na sio tu wamefungwa, lakini walikuwa outsmarted, yani walikuwa uso ukifika hivi unasema Simba ndo hawa. Lakini Simba nafikiri wanapaswa pia kuwa wamejifunza kitu. Robo finali ya kwanza kabisa walicheza nyumbani, kwenye mechi ya kwanza walicheza na Mazembe wakatoka sare, wakaenda wakafungwa bao 4 ugenini. Robo finali ya pili wao walikuwa washindi wa kundi, kwa hiyo walianzia nje, walienda kucheza na Kaizer wakafungwa bao 4, wakaja nyumbani wakashinda goli 3. Robo finali ya tatu walianza nyumbani na hii ilikuwa ni Confederations ambapo walishinda bao 1, wakaenda away wakafungwa bao 1. Kwa hiyo wanapaswa kujua sasa, kumbe ukitumia vizuri kiwanja cha nyumbani unaweza ukaenda na mtaji kwenye kiwanja cha nje na ukakusaidia. Na unapoanza nje unapaswa kuwa yani tunasema makini zaidi ili usiconcede magoli mengi ambayo yatakuja kukupa mlima mrefu wa kupanda ukija nyumbani. Kwa hiyo nadhani watakuwa wamejifundisha kitu. Sitaki kuamini kwamba yani kwenye robo finali tatu unakwenda na ya nne na unacheza nyumbani alafu unakwenda kucheza nje, bado ushafanya hivyo mara mbili, wewe hujajifundisha kitu chochote. Basi tutakuwa na tuna taasisi ambayo haina watu makini ambao wana tend kujifunza mara wanapokutana na vikwazo. Kikwazo hakiwezi kuwa tatizo peke yake, lakini inatakiwa kuwa ni somo kwako wewe ili kujifunza baadaye kisikusumbue.
Jemedari, sasa kwenye eneo la quality ya wachezaji, tazama namna ambavyo Wydad wamekuwa na wachezaji tofauti, daraja tofauti kabisa na upande wa Simba. Jana nilitazama kocha wa Simba Robertinho namna ambavyo alipokea Wydad. Alimtaja Chama pamoja na Saido kwenye eneo la possession na utulivu kwenye kupeleka mashambulizi mbele. Unafikiri Simba wana namna nzuri ya kupambana na quality ya wachezaji wa Wydad?
Quality wise wachezaji kwa mmoja kwa mmoja au timu kwa timu hizi mbili, Wydad wako juu. Yaani hiyo hatuwezi kupepesa macho. Lakini unajua kwenye modern football kinachomata zaidi ni namna gani wachezaji wanauendea mchezo husika. Namna gani technical staff wamefanya kazi zao, homework yao vizuri, wakajua fulani na fulani wakicheza nia yetu tupate kitu hiki, na hawa ubora wao ni sehemu hii, so tuwa frustrate, tuzuie huu ubora wao, tutumie udhaifu wa kwao, na sisi ubora wetu ni huu. Kwa hiyo kuambia wachezaji hivyo kwenye kiwanja cha mazoezi waka exercise, alafu ikaenda kufanya kazi kiwanjani. That's more of kulikoni timu gani na wachezaji wazuri. Unajua mnaweza, tumeona several times timu zina wachezaji wazuri lakini zinafika kiwanjani wanazidiwa, sio? Wanazidiwa na mbinu tu zinazowekwa kiwanjani na walimu na kuwa executed na wachezaji. Kwa hiyo I believe ndio maana mimi kwenye safari nyingi sana Simba au hata Young Africa wakiwa wanashinda mechi zao, ukiniuliza mimi mchezaji gani amekuwa bora, mimi wachezaji wangu, watu wangu bora wamekuwa ni walimu, kwa sababu level ya qualities za wachezaji wanaokuja kucheza kwetu ni tofauti sana na wale wa North Africa. Ni tofauti mno. The players ambao sisi tunawaona bora, wengi wao wamekuwa expelled kutoka kule. Wala sitaki kutaja majina, nyinyi mnawajua wachezaji wengi wanacheza Young Africa, wanacheza Simba, lakini hao walijaribu kucheza North Africa wakashindwa, alafu wakaletwa huku kwetu. Sasa unaona wale kama hao walishindwa, lakini haimaanishi kwamba watakienda kiwanjani pale wanaweza wakazidiwa kwa kila kitu. Zitatengenezwa mbinu na hao hao wanaweza wakawa frustrate wachezaji ambao ni wazuri waliobaki kule na wakashinda. So kwangu mimi ni more of technical staff kufanya kazi yao kisawasawa, kutumia wachezaji hawa hawa waliokuvusha, sio, na unaweza ukapata matokeo mazuri.
Kwenye kumbukumbu zangu hapana shaka robo fainali zote ambazo Simba wamecheza kila moja wamekuwa na kocha tofauti. Hii wanakwenda kukutana tena dhidi ya kocha mwingine Robertinho. Mtihani gani wanao kama Simba lakini mwalimu mwenyewe Robertinho?
Kwanza tuanze na mwalimu. Mwalimu unajua mpaka sasa anadaiwa na Simba kwa sababu no new story kuhusu Simba na robo finali, kwa sababu it has been there. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuja na kitu kipya. Kwa hiyo kama mwalimu unataka kuandika kuacha legacy ya kwake kwenye klabu ya Simba, maana yake anapaswa kuwa na mpango kazi wa kuvuka kwenye hatua hii. Akifika nusu finali then ataanza kuhesabika kama mwalimu ambaye ameacha alama kubwa kwenye club.
Lakini robo finali alikuwa Van de Broek, alikuwa Patrick Aussems, alikuwa Didier Da Rosa, wote hao wamefika robo finali. Sio wewe ukija na robo finali nyingine hatuna kikubwa sana tutakacho kishangaa. Kwa hiyo mwalimu yeye anapaswa kujua kwamba mpaka sasa hivi ni kama vile Simba wanatumia mtaji wao tu. Wao walimpa target ya nusu finali na it has to be nusu finali. Kinyume cha hapo maana yake atakuwa amepotea. Kwa hiyo atakuwa hajaacha alama yoyote. Kwa hiyo anapaswa kulijua hilo kwa mwalimu. Then kitu cha pili kilikuwa
Kwa Simba wenyewe sasa, hii badilisha badilisha ya makocha kwenye hatua hizi.
Yes. Simba wamekuwa wakati wanamsajili huyu mwalimu kabla hajaondoka mwalimu hapa Zoran. Simba walikuwa wanacheza msimu wa 5 wakiwa na mwalimu mwingine wa namba 5. Na yule mwalimu na mwenyewe alikuwa na yeye katika miaka hiyo mitano na yeye ameondoka kwenye timu 5. Mimi niliwahi kuandika somewhere nikasema kwamba hapo wamekutana ngoma draw, nani atamzidi mwenzie, lakini muda mfupi tu wakapart ways, wakaachana pia. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana kwa klabu kuwa inaacha makocha kila msimu, lakini inawezekana saa zingine unalazimika kufanya hivyo, kwa sababu nakumbuka kuna baadhi ya makocha wameondoka Simba, Simba haikutaka kuachana nao, lakini imelazimika kuachana nao. Kwa mfano Sven aliondoka, alisema yeye anataka kwenda kufanya maisha sijui nini, lakini alikuwa amepata ofa nyingine. Lakini pia Gomes da Rosa lazimika kwa sababu ya mambo ya mahitajio ya CAF. Sio? Mwalimu wa msimu uliopita yule nani yule wa Real Madrid, Pablo, yule walimfukuza kwa sababu matokeo hayakuwa sawa sawa. Aussems pia walimuondosha kwa sababu matokeo wanadhani hayakuwa sawa sawa. Lakini pia usisahau huko nyuma kulikuwa na mtu anaitwa Pierre Richard. Yule ndo alipeleka timu kwenye group stage kwa mara ya kwanza, alafu akaja kuchukua Aussems, sio? Tunakumbuka hicho. Lakini pia na yeye kuna sehemu walishindwana. Kwa hiyo upande wote walishindwana, lakini inakuwa kwa faida zaidi kama timu itakaa na mwalimu. Kwa mfano misimu hii yote mitano tunazungumza, ingekuwa na mwalimu mmoja, labda let's say yule wa kwanza Pierre Richard, alafu anaendelea hivi. Sasa hivi tungekuwa tunazungumza Simba imeweza hata kugurumu wachezaji wake kutoka kwenye timu ya vijana. Mind you guys, Simba katika misimu 6 inacheza mara 4 sasa hivi robo finali, haina mchezaji aliyetoka kwenye academy akaja kucheza kwenye achilia mbali klabu bingwa, lakini kucheza tu kwenye ligi, kwenye timu. This is worse kwenye klabu ambayo ina mafanikio ya namna hii. Na nikwambie, mkienda kuzifuatilia Raja, sijui timu zingine huko Wydad, sijui Zamalek and else, utaonyeshwa wachezaji ambao wametoka kutoka kwenye academy, wamekuja kwenye kipindi hicho cha miaka 5 6 na wamefanikiwa kuisaidia timu. Kwa hiyo ni faida pia unapokuwa na mwalimu kwa muda mrefu, kuliko ni kuachaacha walimu, kunakuwa na hasara, kwa sababu kila mwalimu anakuja na mbinu mpya na anaanza kuimplement, anaanza kufanya implementation. Kwa hiyo inasumbua wakati mwingine. Yes, hawa wachezaji ni professionals, level zao ni kubwa, they can catch up na kuondoka na hiyo mbinu ya mwalimu, lakini kunakuwa na faida kubwa, inatengeneza bondi walimu na amini mwalimu na wachezaji kwa muda mrefu, mpaka wana feel kwamba sasa wanaweza wakakutumikia. Wanaumizwa kwamba wewe ukiona unakaribia kufukuzwa au unakuja hali ngumu, wanajihisi wao ni wakosaji zaidi. Sasa unajua mmekaa naye msimu mmoja au miezi 6, mkimfukuza, kila mtu anaona mwacha aende, sio?
Jemedari.